Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran kwa kuhudhuria hafla ya maombolezo usiku wa Ashura. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amehudhuria tukio hilo la kidini kulingana na video iliyorushwa na televisheni ya taifa la Iran baada ya taarifa kudai kuwa alikuwa katika eneo salama tangu kuanza kwa vita vya anga vya siku 12 kati ya Iran na Israel ambavyo vimesababisha vifo vya makamanda wakuu wa Iran na wanasayansi wa nyuklia. Video hiyo imeonyesha makundi ya watu wakihudhuria hafla ya kuadhimisha Ashura, siku takatifu zaidi katika kalenda ya Waislamu wa madhehebu ya Kishia, wakiwa wamesimama na kuimba wakati Khamenei akiingia kwenye ukumbi ambako shughuli nyingi za serikali hufanyika. Kwa sababu zilizodhaniwa kuwa za kiusalama, Khamenei alikuwa akitoa ujumbe uliorekodiwa mapema wakati wa vita hivyo vilivyoanza Juni 13 na aliepuka kuonekana hadharani. Khamenei aliandaa hafla ya kumbukumbu ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Muhammad katika msikiti ulio karibu na ofisi na makazi yake katika mji mkuu Tehran. Maafisa wa serikali ya Iran akiwemo spika wa bunge wamehudhuria hafla hiyo ambayo kama kawaida huwa chini ya ulinzi mkali. Hakukuwa na taarifa yoyote ya haraka kuhusu kauli yoyote ya wazi aliyoitoa katika maadhimisho hayo. Ashura ni siku takatifu inayoadhimishwa na Waislamu hasa wa madhehebu ya Shia kila mwaka tarehe 10 ya mwezi wa Muharram katika kalenda ya Kiislamu. Kwa Waislamu wa Kishia, Ashura ni siku ya maombolezo na huzuni kubwa, ikiwa ni kumbukumbu ya kuuawa kwa Imam Hussein ibn Ali, mjukuu wa Mtume Muhammad, katika vita vya Karbala mwaka 680 baada ya Kristu. Hussein aliuawa pamoja na wafuasi wake wachache alipokuwa akipinga dhulma na utawala wa kifalme wa Yazid ibn Muawiya. Tukio hili lina umuhimu mkubwa katika historia na utambulisho wa Waislamu wa Kishia na linachukuliwa kama mfano wa kujitolea, haki na kusimama dhidi ya udhalimu. Katika Iran yenye Waislamu wa Kishia wengi, bendera nyekundu huwakilisha damu ya Hussein na mahema na mavazi meusi huashiria maombolezo. Maandamano ya wanaume wakijipiga kifuani na kujichapa kuonyesha hisia kali za kidini. Hii ni Poa Media.